Asante. Kwa majina anaitwa Jabera Matogoro. Mimi ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni msimamizi na mratibu wa warsha ambayo imekutanisha waanzilishi na wanachama wa vyama vya ushirika vya mawasiliano nchini Tanzania, yaani tunasema ni Tanzania Community Network Cooperatives. Sasa hivi vyama vya ushirika vya mawasiliano vilianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba vinafikisha huduma ya mawasiliano maeneo ambayo hayajafikiwa na huduma mbalimbali za mawasiliano. Na vyama hivi kwa kweli vimefanya kazi kubwa sana. Moja ya kazi ambayo vyama hivi vya ushirika vimefanya, hasa tukianzia kwamba vyama hivi viko vyama vitano, tukianzia kule chama ambacho kinaongoza kabisa, chama cha Kondoa, yani Kondoa Community Network Cooperative Society. Tukija upande wa Tarime, kuna Tarime Community Network Cooperative Society. Hiki ni chama cha mawasiliano ndani ya wilaya ya Tarime. Lakini tunao wenzetu kutoka kule Nyasa ambao na wenyewe wamefanya kazi nyingi upande wa Nyasa, wanaitwa ni Nyasa Community Network Cooperative Society Limited. Na tunacho chama kingine kiko kule Kasulu, kinaitwa Kasulu Community Network Cooperative Society Limited. Na mwisho kabisa tunacho chama ambacho kilianzishwa japo hakijawa bado kikubwa kwa maeneo ya Mpimbwe, kinaitwa Mpimbwe Community Network Cooperative Society Limited. Vyama hivi kwa ujumla wake vina wanachama zaidi ya 150. Na lengo la vyama hivi kama ambavyo nimesema awali ni kuhakikisha huduma za mawasiliano yanafika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Sasa kama ambavyo tumepata nafasi ya kushirikiana na wenzetu kutoka Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote na namna ambavyo wameeleza sekta hii ya mawasiliano inazo sekta ndogo tatu. Sekta ya kwanza ni sekta ya mawasiliano ya elektroniki, na mawasiliano haya yanaunganisha simu lakini pamoja na mtandao wa internet. Na sekta ya pili ni sekta hii ya vyombo vya habari, redio pamoja na TV. Na sekta ya tatu ni sekta ambayo inahusisha posta, huduma mbalimbali za posta nchini Tanzania. Sasa tumeona wenzetu namna ambavyo wameshirikiana pamoja na sisi, na moja kwa namna ya kipekee kabisa niweze kupongeza na kuwashukuru kwa niaba ya wanachama na washiriki wote Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, namna ambavyo wamedhamini warsha hii ambayo imeleta zaidi ya wanachama 50 kutoka maeneo mbalimbali ambayo nimeyataja kule Kondoa, Dodoma, Dar es Salaam, Nyasa, Kasulu, Kondoa, Tarime wenyewe. Na lengo ni moja tu, tujadiliane kwa pamoja ni namna gani huduma za mawasiliano zinaweza zikaboreshwa hasa maeneo ambayo bado hayajafikiwa. Na vyama hivi vya ushirika vimepeleka huduma kwenye shule za sekondari na msingi. Maana yake ni kwamba wanagawa vyombo vya tehama, vyombo vya mawasiliano kama kompyuta mpakato, vyombo kwa mfano printers. Hivi vyote vimekuwa vikitolewa na hivi vyama vya ushirika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini pia eneo la pili, wamekuwa wakishirikiana na jamii kuanzisha vituo vya mawasiliano vya jamii, community telecenters. Na tumeona vituo hivi vinatoa huduma mbalimbali kwenye maeneo ya wazi, lakini pia kwenye maeneo ambayo jamii inakutana kama sokoni, na ukiwa huku Tarime kwenye maeneo ya huwa tunasema watu wanaenda center kwa ajili ya kupiga story. Sasa pale hawa wenzetu wanakuwa wanaweka vyombo mbalimbali vya mawasiliano kama TV, na watu wanakuwa wanapata taarifa kwa maeneo yale. Na kwa namna ya kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewezesha haya yote kufanyika. Ni hivi karibuni tumemwona Mheshimiwa Rais akizindua minara zaidi ya 758 ambayo imedhaminiwa na kusimamiwa na wenzetu Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Na hata sisi tunaporudi kwenye jamii tunaona hali ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano kwa kweli imeboreka kwa kiasi kikubwa. Japo kuna jambo moja limeibuka sasa la matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano zinazopatikana katika maeneo yetu. Na ndio maana sasa vyama hivi vya ushirika wa mawasiliano vinashirikiana na jamii kuhakikisha jamii inapewa elimu sahihi ya namna bora ya kuvitumia vyombo hivi.
Lakini eneo la pili ambalo limeibuka kama eneo ambalo linahitaji jicho la kipekee ni uhaba wa vifaa vya mawasiliano kwa wananchi. Yaani tunasema unaweza ukakuta mnara umejengwa ambao una 5G, una 4G, lakini mtu ana simu ya kitochi. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba kwa kitaalamu hili tunaliita ni usage gap. Ni ombo ambalo limetokana na matumizi, kwamba miundombinu ipo lakini mtu ana simu ya kitochi. Kwa hiyo hata kama kuna 5G ambayo serikali kupitia serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza pesa nyingi kuhakikisha huduma hii inafika, lakini mwananchi ana simu ya kitochi. Kwa hiyo kwa maana yake hawezi akatumia ile miundombinu ambayo imewekwa kwenye eneo lao. Sasa vyama hivi vya ushirika vimekuja na mbinu mpya. Wao wenyewe wameungana kwa pamoja, wameleta simu mbalimbali ambazo wanachama watakuwa wanakopeshwa. Mtu anapewa simu alafu analipa kidogo kidogo, na mwisho wa siku ni kwamba ipo siku itafika, kila mwanachama wa hivi vyama vya ushirika vya mawasiliano atakuwa na simu yake ambayo simu janja ambayo itamwezesha yeye kupata huduma hizi za mawasiliano kwenye eneo ambalo alipo. Watu wa mjini anaweza kaa yuko kitandani na anapata internet, lakini watu wa vijijini, kuna baadhi ya maeneo mtu unaweza ukajikuta anatembea kilomita kadhaa kupata huduma ambayo anapata mtandao mzuri wa internet. Sasa haya yote pamoja na mambo mazuri ambayo yamefanyika, bado tunaona ya kwamba ushirikishwaji wa wananchi wa kawaida katika kuhakikisha changamoto hizi zinapata majibu ni jambo ambalo sisi kama wadau wa mawasiliano tumeamua kushirikiana na wananchi wa kawaida kuhakikisha huduma hizi zinafika, na si kufika tu, basi pia wananchi wenyewe wanazitumia huduma hizi, kwa sababu watakuwa na vifaa, watakuwa na uelewa, na mwisho wa siku wataziona faida zinazopatikana kwa kutumia vyombo hivi vya mawasiliano. Asante sana, na kwa kweli niendelee kutoa wito kwa wadau wengine waone haja ya kushirikiana na vyama hivi vya mawasiliano, vyama vya ushirika vya mawasiliano, ili kuhakikisha huduma hizi zinawafikia jamii na shule ambayo ni kipaumbele cha mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Junto TV, sauti ya jamii.
Okay. Kwa majina naitwa Alhaji Bashiru Sefu, ni mkurugenzi wa masoko na mahusiano katika chuo cha mtandao jamii ambao kwa Kiingereza tunaita Tanzania Community Network Polytechnic College. Sisi kama chuo cha mtandao jamii tunafanya kazi kwa karibu sana na hivi vyama vya ushirika vya mtandao jamii, ila kazi yetu kubwa tunaifanya kwanza ni kuwasimamia jinsi gani wanaweza kutumia mitandao hii ambao wapo wenyewe kwenye ushirika wao kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kukuza hali yao ya maisha. Sasa tunawafundisha, kwa mfano tukiangalia kwa mfano kuna community kama Kasulu, kuna mtandao jamii wa Kasulu, kuna mtandao jamii wa Kondoa, tuna Tarime, alafu tuna Nyasa. Hii yote ni mitandao ambayo iko chini ya usimamizi na uangalizi wa karibu sana kwenye chuo chetu cha mtandao jamii ambacho kipo Nzuguni, Dodoma. Kama tunavyojua kwamba kipindi hiki fursa ambayo tunao kubwa sana ni uwepo wa internet. Sasa kwa uwepo wa internet kipindi hiki tuna uwezo wa kufanya makubwa sana kwa kupitia kwenye hii mitandao jamii, na hata ukiangalia kwa vijana wetu sasa hivi ambao wanakuwa, tukiangalia fursa za ajira kidogo ni shida. Sasa tunazidi kuvipa nguvu hivi vyama vya mitandao ya jamii kuhakikisha kwamba jamii ambazo zinawazunguka wananufaika na uwepo wa mitandao na uwepo wa internet kwa ujumla. Unaweza ukastop. Sawa. Okay. Chuo chetu hiki cha Tanzania Community Network Polytechnic College ambao tunaita TCNPC, kwanza kipo Nzuguni, Dodoma. Kilianza 2021. Tunatoa mafunzo ya aina kama tatu. Tunatoa mafunzo ya online, yani Kwamba watu watatumia hizo digital platform kama Zoom, kama Google Meeting kupata elimu kutoka kwenye chuo chetu. Pia tunatoa mafunzo ya face to face, yani ya ana kwa ana. Chuoni tuna rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi akifika anaweza kupata elimu ambayo ametarajia kuja kuipata. Sehemu ya tatu ni kwamba tunatoa mafunzo waga tunaenda mikoani. Kwa mfano mwaka jana tumeenda mikoa minne, tumeenda Mwanza, tumeenda Morogoro, tumeenda Arusha na tukafanya pia Dodoma. Tunaenda tuna kodi kama ni hoteli au ukumbi wowote na kuwapa hayo mafunzo. Sasa chuo chetu kimejikita sana kwenye mafunzo ambayo yanaendana na TEHAMA.
Junto TV, sauti ya jamii.